Karibu sana katika my YouTube channel. My name is Frado FX, na swala la kwanza kabisa linahusiana na Skrill. So baada ya Templar FX kuwa amezuia M-Pesa Kenya, so watu wengi sana IC wamehamia Skrill na watu wengi sana wananitafuta kuhusiana na Skrill. Sasa kuna vitu ambavyo wanavikosea, that's why nimeamua kuja ku make this video. Lakini pia kuna watu ambao wananitafuta wanaomba wajiunge kwenye zile webinars, zile live analysis ambazo tunazifanya live kabisa. Tunatafuta entry, tunafanya analysis, tunapata entry, tunaweka stop loss, like signals, okay? So utaratibu ni kwamba you cannot, huwezi ukajoin hizo webinars kwa sababu wewe sio mwanafunzi. So na this webinars ni kwa wale watu 15 ambao walifanya, lakini pia kwa wanafunzi ambao wataanza kujiunga from this Monday pia. After training tutakuwa tunawafanyia live sessions, tuna trade pamoja from next Monday. Price ni 230,000, hiyo ndo bei, okay? Kwa online mnaweza mkawa watatu mkachanga 230,000, lakini for seminars ambazo tutakuwa tunaziandaa zile live seminars 230,000 mtu mmoja, haina discount. Okay, so that is that. So cha kwanza kabisa lazima ujue kwamba because watu wengi wanatafuta njia rahisi ya kuweka pesa Skrill, usitumie M-Pesa Mastercard. Usitumie M-Pesa Mastercard kwa sababu ukitumia M-Pesa Mastercard hiyo pesa hautaitoa, utaiacha huko huko kwa broker yoyote yule, hautaipeleka. M-Pesa Mastercard haipokei pesa, inatuma pesa. Okay? So kuna siku kwenye group kulikuwa na watu, kwa sababu watu ambao wajuaji always huwa wapo. So niliwaambia like M-Pesa Mastercard ukideposit Skrill utatoa hiyo pesa. Some people walikataa wakasema M-Pesa inapokea, natumia Light Forex inapokea, like okay kama ana, lakini at the end of the day what I'm telling you ndo reality, kwa sababu mimi niliwahi kutest, nilifanya hiki kitu, huwa siongei tu, nilifanya hiki kitu nika deposit kama $10, ile pesa ikutoka na withdraw itoke. Na those guys ambao wananitafuta mimi kwa ajili ya kuweka pesa Skrill na kutoa, sifanyi kazi na Skrill tena kama agent, kwa sababu I think kuna some limitations, kuna some sheria ambazo like miamala ikizidi sana per day, those guys wanakuwa wanaifunga account yako. Lakini nawakumbusha pia watu ambao wanafungua account, hakikisha unatumia, because I see mfano kwenye binary huku, kwa sababu broker kuombi zile document baada ya kuwa umejisajili, watu wengi wanachukua for granted. Kwa hiyo mtu anaweza kukuta anajiita John FX au N1 FX, jina ambalo halipo kwenye document yoyote. Kwa hiyo unapokuwa unajisajili kwenye Skrill pia make sure kwamba unatumia majina ambayo yapo kwenye document, unatumia address ambayo ipo, okay? Hivyo ni vitu vya msingi. Some people, kama huna bank statement, kuna some guys wanatengeneza, I will connect you. I think naweza nikaweka link hapo, naweza nikaweka namba hapo. I will check the guy kama yuko tayari, nitaweka namba yake hapo ili uweze kumtafuta na kutengenezea bank statement. National ID huna namna hiyo, itabidi sasa uwe nayo, okay? Lakini kwa watumiaji wa Templar, I think watakuomba tu verification ya address ambayo ni bank statement. Sasa I believe mpaka umefungua Templar lazima ulikuwa na national ID, au I think zamani walikuwa wanaruhusu kadi ya mpiga kura. Okay, so this is it. Kama una swali unaweza kuuliza hapo chini, naweza nikakujibu hapo chini. Thanks for listening. Have a nice next week. Tunaendelea na session live. So some parts ambazo tunashare kwenye YouTube ni sehemu tu ya hizo analysis. Okay. Thanks for listening. Have a nice day.